Kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2018 majira ya saa 12:45 katika eneo la Mlandizi, kata na tarafa ya Mlandizi, wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani, tulipata taarifa toka kwa mwenyekiti wa Mlandizi ndugu Ali Mwabilo kuwa kuna mtu asiyefahamika amekutwa akiwa amebeba mahindi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 na ameshindwa kuyatua toka kichwani. Mwenyekiti huyo aliendelea kutuambia kwamba baada ya wananchi kupata hizo taarifa walimzunguka na wakajaribu kuyatua wakashindwa, lakini yeye mwenyewe alikiri mbele ya wananchi kwamba mahindi hayo ameyaiba kwa mtu ambaye tunahifadhi. Kwa hiyo wananchi wakataka kumshambulia na kumuumiza. Ndipo tulipopata taarifa tukaenda mpaka eneo la tukio, tukamkuta mtuhumiwa huyo ambaye tutawaonyesha hivi punde, na baada ya kumkuta alihojiwa eneo lile akakiri kwamba imeiba na akaonyesha nyumba aliyoiba. Tulimleta mpaka kituo cha polisi. Baada ya kumfikisha kituo cha polisi, mtuhumiwa aliendelea kukiri kwamba imeiba, lakini bado zoezi la kutoa ule mzigo alioiba ikawa ni gumu. Kutokana na hilo, tulimtafuta mama mwenye nyumba ambaye baada ya kufika kituo cha polisi alifungua zipu yake na akafanya mambo ambayo mimi siwezi kuyaelezea, na ndipo huo mzigo ukashuka. Mama mwenye nyumba alifungua zipu ya mtuhumiwa aliyekuwa amemuibia na akaongea baadhi ya lugha ambayo mimi sifahamu, ndipo ule mzigo ukaweza. Msimamo wa jeshi la polisi, jeshi la polisi haliamini uchawi, na msimamo wa serikali ni kwamba serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Kama kuna maswali ya nini kilitokea, nini kilifanyika, ilikuwa kwaje, mnaweza kumhoji mtuhumiwa mwenyewe au mnaweza kumhoji mama aliyeibiwa. Mimi naongelea tukio lilivyotokea na jinsi lilivyo.